Wito wako ni muhimu sana mzee wangu.
Zubu,
Ogopevu.
leo ni tarehe maalum.
Ndio. Najua leo ni siku maalum na ni siku ya kufa shemeji yangu, lakini namuonea huruma mke wangu Zoleha.
Namtaka shemeji yako.
Ila usijali, shemeji yangu leo lazima nimmalizie.
Malizana naye katika ulimwengu wa giza.
Japo leo ni siku ya kwenda kwenye ulimwengu wa kawaida kwa mke wangu Zoleha. Najua nitamkuta kwenye huzuni, lakini lazima niende hivyo hivyo.
Ukifanya hivyo nitakupongeza.
Asante mzee. Kwa heri, naenda kujiandaa.
Haya, kazi njema.
Dada Zulea, mimi mdogo wako siwezi kupona.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Kumbuka naenda kutafuta mganga kwa ajili yako.
Acha kuhangaika na waganga, ushachelewa. Usitafute dalili za kifo changu. Anayeniua ni mtu wa karibu sana. Jichunge tu usije kufa. Wewe rudi japo hutonikuta. Utakuta mwili wangu tu. Ila tambua nakupenda sana dada yangu.
Wewe binti. Shida nini? Basi, basi, basi. Easy, easy, easy. Basi, basi. Pumua taratibu, pumua taratibu, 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 taratibu. Pole, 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 pole. Basi, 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 basi. Mbona unatembea peke yako sasa? Basi, basi, basi. Jitahidi kupumua taratibu, taratibu. Pole, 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 pole. Utakuwa sawa, pole. Pole. Niko unatembea peke yako sasa, kama unajua wewe uko sawa. Pole. Pole pole.
Nasu! Nasu!
Ehe. Wewe, kwani kuna shida gani mwenzangu kupayuka kiasi hicho?
Shida uione eti. Hivi Nasu utoto utaacha lini?
Ah, mimi kumbe ni mtoto. Haya, na mimi nikuulize, utu uzima utaacha lini?
Najua Nasu unavyonijibu shortcut mwenzio mimi sipendi. Napokuja hapa naongea vitu vya pointi, unanijibu short short. Haya, hizi kumbukumbu unazoziacha hapa kama matangazo ya Bonanza.
Mungu wangu. Huwezi amini. Yaani nilishasahau kabisa kufuta.
Mumeo yuko njiani.
Sasa kwani mimi si nishakuelewa? Yaani wewe kitu kidogo unalopoka lopoka.
Mimi nilikuona nikajua utakuja tu huku.
Kwa hiyo ndio umezuia njia yangu.
Binti mpuuzi, mjinga usiokuwa na akili. Unapoongea namazi, ongea kwa kituo. Mimi najua mtu unamtegemea sana ni nani, lakini kwa bahati mbaya aisha kuaga muda mrefu sana, na kwa sasa anasemea Lwagala.
Kwenye familia yake ndani ya ulimwengu wa kawaida. Kama unatafuta msaada, jaribu kuwatafuta wachawi wengine. Hivi unajua uwe chaya hapo hauna akili? Itongo unaoshirikiana naye sasa hivi unamkimbia. Hivi unategemea atakufanya nini akigundua kama unamtrick?
Hiyo sio kazi yako kwamba nitafanywa nini au nitakutwa na nini.
Hicho sio kitu unachokipendaga.
Ni kweli, ila kuna kitu kinashangaza.
Hulagi mshangazo, unapendelea chai yenye sukari nyingi.
Hivi kuna nini kwenye uwanja huu? Mbona sielewi?
Hamna kitu. Hakuna kitu.
Una uhakika hamna kitu? Niambie ukweli, kuna nini kinachoendelea hapa?
Mimi nakwambia ukweli, hapa katika uwanja hakuna chochote. Labda kilichopo ni kukumisi mume wangu. Ni kukumisi tu, hakuna kingine. Alafu hebu angalia jinsi ulivyokuwa lafulafu jamani. Hebu angalia nywele zilivyokaa kaa. Umetokea wapi? Shambani?
Unakimbia pointi, si ndio? Mimi na uhakika kuna kitu kinaendelea hapa. Unajifanya unajua kuongea uongo siku hizi. Una uwezo wa kuongopa eti? Nitazame usoni. Niangalie usoni.
Naomba iwe mwanzo na mwisho kukaa katika njia yangu.
Siku moja nitakuja kukuonyesha ukuu wa unataka kumuua yukoje. Unajua wewe ni mchawi mdogo sana ambaye hata kuna baadhi ya mageti huruhusiwi kuvuka, lakini unasumbua.
Mimi sisumbui, na kama nasumbua nataka kulipiza kisasi.
Wewe hujui vitu vingi. Unajua kuna ulimwengu wetu wa kichawi, kuna maktaba kubwa ambao kuna watabiri walikaa wakatabiri majina hatari. Yapo kwenye kitabu cha siri kilichofichwa, na moja kati ya jina ambao litakuja kusumbua ulimwengu ni pamoja na hili jina linaitwa Hebugwa, ambao wewe unalishobokea. Unafikiri ni karatasi lile? Na kama ungekuwa una uwezo wa kumuua kiwepesi kwa nguvu zako na mbwembwe na nyege zako mshindo ulizokuwa nazo wewe, usingekosha muua.
Ish. Halo? Halo? Dada, mdada. Wewe. Halo? Halo? Isije kuwa simulizi mbaya hii. Maana mambo kwenye vitabu tu nilisoma, mtu anakufa amesimama hivi hivi. Wewe uko mzima? Sasa kama ningelikuwa ni gari, huone kama ungelikuwa chini ya tairi langu?
Samahani.
Samahani nakusaidia nini? Unaweza kumwambia Israeli? Haya, hapo kwa Mungu tayari unamwambia samahani, mimi naona mazambi kibao. Kitoto kidogo tena kinaonekana kitoto cha 2000. Lakini kina mawazo kaa nini? Mnajiingiza kwenye mapenzi nje ya umri wenu. Hakuna kingine utachowaza. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anateseka na njaa akawaza mpaka hivi hivi. Kawazie nyumbani huko au kawaza kitandani. Chukua mtu kumbatia.
Hata kama ni gari lisingeweza kunigonga. Barabara yote ilivyokuwa pana hii.
Wewe unafikiri hakuna madereva wenye mawazo kama wewe? Mimi mwenyewe nimefunga breki kwenye miguu yako.
Kwa hiyo usije ukaamini barabara kwamba hii ni kubwa, dereva atapita wapi. Watu wengi na mambo yao. Wewe ulivyokuwa labda umepewa talaka na mwenzako pia labda kaachika vile vile. Mapenzi yanarun dunia. Sawa, yanaua watu, yanamaliza. Binti, kuwa makini. Acha ushubwada. Acha ushubwada.
Hebugwa ameshakutana na Zoleha. Zoleha anaitwa Hebugwa.
Hebugwa samani.
Umenitaje?
Kwani mimi nimekuita?
Do you know me? Wanjua?
Kwani umesikiaje?
Oh my God. Wewe usichanganye akili yangu. Wewe dada, tunafahamiana. Tushawahi kuonana sehemu?
Kwani ushawahi kuniona mimi? Kwani unanijua mimi?
Nikujue vipi wakati umekaa kama bendera ya nchi isiyojulikana? Wewe niambie unanijuaje?
Kwani mimi si nimetaja Hebugwa au?
Hey, you.
Kwani mimi si nimetaja Hebugwa? Kwani Hebugwa jina lako wewe au?
Umetaja jina unijui afu hichi kitu Sikiliza, nisikilize. Naomba uniambie ukweli. Umewezaje kunifahamu mimi? Huku mbali kabisa umewezaje kunifahamu mimi? Umenifahamu vipi? Dada, au ngoja nakufokea. Mimi sio mkorofi, mimi sipigani. Mimi sio jambazi. Mimi mstaarabu, mtu wa Mungu. Dada niambie, jina langu la Hebugwa umelijua juaje? Toa maelezo ya kutosha wewe.
Mimi mwenyewe sijui.
Unaitwa nani?
Wewe kichae, sio lazima ujue jina langu.
Kichaa lazima atakuwa bibi yako. Nyoko.
Zoleha? Zoleha ni nani?
Zoleha ni mwanamke fulani hivi, kiwango cha kati.
Acha unafiki. Nitazame usoni vizuri. Nitazame usoni vizuri.
Mimi tena ndo nikutazame wewe? Sio wewe unitazame mimi?
Ah. Unaenda katika dunia ya kawaida eh? Kwa hiyo ulitaka kuondoka bila kuniaga. Ukaona nataka kunitafutia makosa. Ndio maana umekuja unajifanya uko juu, si ndio?
Na hapa nilikuwa nimekuja kufanya nini? Si nimekuja kukuaga?
Kama kilichokuleta hapa ilikuwa ni kuniaga, mbona ulikuja na jazba?
Mke wangu acha gubu. Sasa nikiona eneo liko tofauti nisiulize?
Sawa. Unaenda katika dunia ya kawaida. Mimi najua unipendi. Na ndio maana kwangu unakaa siku kadhaa, ila huko kwa Zoleha ndio unaenda unakaa muda mrefu. Mimi nafahamu kama Zoleha unampenda sana kuliko mimi.
Mke wangu, huo ni wivu sasa. Mimi siendi huko kwa sababu ya mapenzi. Naenda huko kwa sababu ya majukumu, nielewe. Acha wivu.
Majukumu? Sasa mbona kama unaniongopea? Mbona siku zote ukitoka hapo ukienda kwa Zoleha unakaa muda mrefu sana? Safari utawahi kurudi?
Kwenye kuwahi nitajitahidi. Ila nimekuja hapa kukuaga kwa sababu kuna sehemu napitia kabla ya kwenda ulimwengu wa kawaida. Kwa bahati mbaya sitaweza kurudi nikienda huko, nitapitiliza.
Tena kaniagie ndani vizuri.
Lakini pia kuna Zoleha mwenye kiwango kikubwa. Na huyo Zoleha mwenye kiwango kikubwa ni mwanamke mzuri sana. Sana. Na huyo Zoleha mrembo, mwanamke mzuri, ana ukaribu na jini na lenyewe linaitwa Zoleha. Na hicho kilichotokea leo alichokutana nacho Hebugwa kilitabiriwa. Zoleha kiwango cha kati ndio mtu wa kwanza kukutana naye Hebugwa. Na hapo sasa ndio kuna mambo kadhaa wa kadha yatatokea. Hivi unajua, mimi nitaka kujua hili jina ninaloliwaza ndio lenyewe, lakini kwa dalili ninazoziona hili jina ndo lenyewe. Na hapo sasa ninaamini kifo chako wewe kwa Hebugwa ndio kitapokuwepo.
Hapana!
Nikushangaze sasa, mimi hapa ninaamini kuwa Hebugwa nitamuua kabla ya malengo yaliyotabiriwa kutimia.
Mimi sifi katika mikono ya Hebugwa, ila Hebugwa Atakufa katika mikono yangu. Wewe si uamini, nitakuonyesha. Kama walitabiri, basi utabiri wao utakuwa sio kwa huyo Hebugwa unayemfikiria wewe.
Leo unakufa.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Vipi, unaweza kukaa?
Naweza.
Kama bado hauko sawa, mimi ninaweza tu nikaendelea kukushikilia hapa mpaka upate nguvu. Kama hauko sawa.
Amna, usijali. Naweza kunyanyuka.
Uko sawa?
Nipo sawa.
Ah, sawa. Dada yangu, pole sana, lakini nimejikuta natamani kujua una tatizo gani?
Naumwa. Yaani huwa kutembea kwa umbali mrefu siwezagi kabisa. Kwa kama hivyo nikitembea najikuta nabanwa na pumzi na tumbo huwa linaniuma sana.
Oh, pole sana. Aisee, kuna jambo moja. Unajua matatizo tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo hata hili pia kwa kweli lichukulie kama changamoto. Yaani hajaumbiwa mbuzi matatizo, hajaumbiwa miti japo inakatwa, sawa. Kwa hiyo tumeumbiwa sisi. Ila tu kitu kimoja, kama unajijua una tatizo hili, kwa nini unaruhusu kutembea peke yako?
Hakukuwa na jinsi kakaangu. Mdogo wangu kaondoka muda sana nyumbani. Ndio nilikuwa najaribu kumtafuta. Hata hivyo nashukuru kwa wewe kuweza kupita hapa, maana hata sijui ingekuwaje bila msaada wako.
Haina shida, usijali. Sisi binadamu tumeumbiwa, tunatakiwa tusaidiane, kwa sababu sasa hivi ni wewe. Yamkini ningeanguka mimi, sidhani kama ingekuwa rahisi wewe kuniacha. Sasa kutokea hapa kuelekea nyumbani kwenu kuna umbali gani?
Ukaribu hamna na wala umbali hamna, ni kiasi chake tu.
Kama hutojali na ukijiona kama unaweza kusimama na kusogea kutembea, natamani nikusogeze basi hata mazingira ya nyumbani kwenu au karibu nyumbani kwenu, ili tatizo hili lisije kutokea tena.
Sawa sawa, hata hivyo nashukuru. Sawa, tunaweza tukaenda.
Zubo.
Ndio.
Naomba ufike salama huko unapoelekea katika kijiji cha Sahara.
Nitatimiza. Ila unachokifanya sijapenda. Kuna mtu umemtoa ulimwengu wa kawaida kumleta huku kupitia ndoto. Kwanza unatakiwa kutambua sisi wachawi wa ulimwengu wa giza ni tofauti na wa ulimwengu wa kawaida. Tuna heshima zetu, tuna levo zetu, ila we unaleta sasa mambo ya kipumbavu ili utuzalilishe, si ndio? Kwanza angalia uhuru tulionao. Sisi tunafanya mambo yetu mchana na usiku, tunapohitaji ndo tunafanya, ila wao wanafanya usiku peke yake. Hiki unachokifanya kitakuja kukugharimu, hasa hasa siku ya kikao. Hayo yote yanarekodiwa. Ukija kuchukua adhabu, uongo dhambi, na kukataa. Na kukataa kweupe sikujui.
Hivyo achana nayo mambo kabisa, achana nayo. Wewe unajifurahisha, ila siku hiyo utajuta. Na ikitokea kwenye kikao wakaliweka mezani hili, umeyatimba. Wewe mwenyewe unajua hukumu zao huwa ni kubwa sana. Unaweza ukahukumiwa wewe au unaowapenda. Na kuonya, acha huo ujinga, la sivyo utajuta.
Sawa, nimekuelewa na haitojirudia tena.
Wazazi wangu baba na mama waliponileta duniani walinizawadia jina la Elia, na kakangu kipenzi wakamuita Ebugwa.
Ebugwa,
Ni kakangu.
mimi alinipa jina la Mina.
Oh, Mina, jina lako linafanana na tabia zako. Unaonekana ni mtu wa kudeka deka. Nini shida?
Tumbo langu nahisi bado liko vizuri.
Sasa hapa hii safari tunaweza tukafika kesho kutwa asubuhi. Mina, sikia. Fanya kitu hapa cha haraka. Hebu panda mgongoni hapo nikuwaishe.
Hapana, nitakuchosha sana. Hata hivyo umenisaidia kweli. Twende tu, nitajitahidi tutafika.
Mina, mimi si ndio nilikusaidia?
Ni kweli.
Sasa lengo langu pia ni kukusaidia kupunguza safari kwa haraka.
Hapana bwana, mimi sijazoea kupanda kwenye hayo magari.
Hapana, mimi ndo nimejitolea. Hebu acha mambo yako. Hebu kaa. Kaa tu.
Sawa.
Umeona sasa? Yaani hapa ukisikia express hapa tunafika tu chap.
Mke wangu kipenzi, furaha yangu, naomba niambie ukweli. Mi sio mbea unajua, ila natamani kujua nani ulimleta hapa.
Jamani, mara ngapi unaniuliza hilo swali? Na nishakujibu, hakuna chochote na hakuna mtu yeyote niliyomleta hapa.
Yaani kuwa na uwezo mdogo wa kufutafuta hivi ili nisione, unajifanya mtaalamu ambao uwezekani, si ndio? Ila umepanda kwa kiwango. Naomba unitajie ni nani, la sivyo nitamrudisha hapa, na nikimrudisha itakuwa ndo mwisho.
Hakuna.
Unajifanya mjanja mtaalamu sana kuweza kunifumba nisione haka kakitu kadogo. Tafadhali naomba uniambie ni nani. Hakuna, sio? Kama kweli hakuna, acha niangalie kama hakuna.
Tafadhali, naomba, yani naomba usifike huko napotaka kufika. Mimi nakutajia tu. Ni Elia.
Udadadeki. Nilijua tu atakuwa huyo mjinga, hamna mtu mwingine. Ina maana bado unampenda Elia, sio?
Mimi sijamaanisha kama nampenda.
Ila
Haina maana.
sikiliza nikwambie, najua huwezi kumsahau haraka, ila nitakusaidia kumsahau. Wewe si jeuri,
Mimi namsahau, yani nishamsahau kabisa.
nitamtoa kwenye uso wa dunia.
Tafadhali, hebu naomba usimtendee kijana wa watu hivyo.
Hapo utamsahau vizuri.
Hebu achana na kijana wa watu jamani. Mimi nishamsahau, hayupo katika akili yangu.
Mimi sinaenda huko, nitakuonyesha.
Wewe ndio upo katika akili yangu. Hebu.
Kwa nini unaingia katika uwanja wangu bila ruksa?
Usijisahaulishe kijana.
Kwani hujui kama na mimi ni mmoja wa wamiliki?
Miliki katika dunia yenu huko.
Acha hizo, mimi na wewe ni familia.
Mimi sina familia na wewe.
Acha roho mbaya, mimi na shida.
Sema unachotaka na uondoke.
Nataka kumtoa shemeji yangu, na hakuna njia nyingine yoyote ile ya kumtoa isipokuwa hapa. Hapa ndo kuna wepesi, kwa sababu katika dunia ya kawaida anaishi hapa hapa, namchomoa mara moja tu.
Alafu usirudie kufanya vitu kama hivi. Unapokuja katika nyumba ya mtu, omba. Kila mtu ana utawala wake. Unadharau kimo changu, ya kufanya kitu kibaya. Anachangamsha jambo lako. Nakupa dakika moja.
Ebuga samani.
Ha, ameamka
Kijana, shida nini?
mgonjwa, ameamka. Ni nini kimemfanya amke?
Isikutishe wewe. Kilichomwamsha jina tu, na wakati wa mtu bado hajafikia.
Jina gani limetajwa?
Wacha kuchimbua vitu wewe. Wewe nenda kamalizane naye. Tumia kile kitu ulichokupaga. Mnyonge tu mara moja.
Sawa.
Shemeji,
Naam shemeji, ni mimi shemeji yako, ndo nimekuleta hapa. Karibu. Kilichonifanya nikulete hapa, nataka nikujuze kama leo ndo siku yako ya kufa, na mimi ndo Israeli wako kwenye ulimwengu huu wa giza. Mimi ndo Israeli mtoa roho wako.
kumbe wewe ni mtu mbaya namna hii.
Mimi ni mtu mbaya kwako tu, kwa wengine mimi ni mwema sana.
Kwani unanifanyia hivi? Nimekosea nini mimi?
Hujanikosea kitu, nimeamua tu. Alafu ni moja ya majukumu yangu, wanakuhitaji huku, sijui wanataka kufanya nini. Wenda kuna mwanaume amekupenda anataka umzalie, au anataka kufanya mtumwa, au akule nyama. Sababu ya kukuleta ni ili unione, kwa sababu hata mtu akitaka kufa lazima muone Israeli. Ila pia na kuonya, hutakiwi kumwambia dada yako chochote, ila sikulazimishi. Ukitaka mwambie, lakini ukimwambia utakuwa umemponza. Mimi nafurahi kuuaua, ukimwambia ina maana mnakufa wote. Na dada yako hajui kama mimi ni mchawi. Kwani wewe ulikuwa unajua kama mimi ni mchawi shemeji?
Wewe ulikuwa una maana gani?
Nilikuwa sina maana yoyote.
Na kwa nini ulinipigia simu na kuniambia maneno makali kama vile mpaka nimeamua mimi kurudi nyumbani? Eti nitakukuta umekufa. Hapa ndo umekufa?
Dada, pole kwa mshtuko.
Sina kuuliza.
Nilikuwa na haki ya kufanya hivyo.
Ulikuwa na maana gani?
Kweli nilikuwa nimezidiwa, ila kwa sasa mzima.
Ghafla tu, from nowhere tu, mzima.
Wewe ndio ulionisaidia dada yangu. Kuna jina ulilitaja, hilo jina likaja likaingia kwenye masikio yangu, likapita kwenye mishipa yangu ya damu, damu ambayo ilikuwa imeshaganda ikaganduka, na nikasimama nikawa mzima. Ndio maana nimekusubiri hapa njiani.
Hilo jina gani? Jina tu mdogo wangu, upone tu ghafla.
Hebugwa, wakati unataja nilikuona.
Ebugwa. Ebugwa ni
Karibu nyumbani Chaya.
Asante Ivan, kwako pazuri.
Asante kwa sifa.
Haujaniambia ulimwengu wa giza unaishi wapi?
Hapa tupo kwenye mwanga. Mambo ya giza yaache gizani.
Ah, ni kweli tupo kwenye mwangaza.
Baada ya kufeli mtego wako, nini unafikiria kufanya?
Naumia sana, maana hicho kilikuwa kituo cha kumaliza kazi yangu. Kwa sasa imekuwa tofauti. Sasa nahitaji vijana ambao ni rafiki zako.
Ukishapata hao vijana, unaanza na pointi ipi?
Unajua, miili yao ingekuwa dhaifu, ingekuwa ni rahisi sana, ila walijuai. Lakini hii vita mimi nitaipiga. Kwa Ebugwa kwa sasa hivi atakuwa amekimbia mbali sana. Mimi nahitaji nianze na Elia. Kama itatokea nitampata Ebugwa, basi nitaanza na huyo wa karibu. Kikubwa nimpate mmoja ili iwe sababu ya kupatikana wote.
Kwa hiyo umekusudia kuwatoa duniani?
Hilo sio swali.
Chaya. Ala. Kumbe vita bado mbichi hivi eh?
Dada, umeenda kwa mganga gani?
Kusema kweli mdogo wangu, hata kwa mganga mwenyewe sijafika. Simu yako ndio ilonirudisha nyumbani.
Haujafika kwa mganga? Mbona mimi nilikuona wewe umenitaja? Unawezaje kunitaja na maajabu ikatokea bila mganga?
Hapo kwenyewe mwenyewe sielewi. Ulisema umesikia jina gani?
Ulisema Ebugwa na mimi nikaamka.
Inawezekanaje wewe Laya? Yaani jina limekufanya upone? Ebugwa. Mimi mwenyewe nilikuta tu nimetamka hilo jina. Lakini wakati natamka kuna mtu nilikuwa naye anadai hilo jina ni la kwake.
Sikia nikwambie, kama jina tu limenisaidia, basi huyo mtu ni muhimu sana kwenye maisha yetu.
Kwa nini?
Huyo mtu ni muhimu sana kwa sababu adui yetu yupo karibu sana. Kuamka kwangu haiwezi kumfanya akate tamaa.
Kwani wewe unamjua adui yetu? Huyo mtu ambaye anakufanya wewe uumwe ni nani?
Siwezi kukwambia adui yetu ni nani. Nikikwambia unakufa.
Nitakufa?
Hivi kitu gani unakipenda katika maisha yako?
Napenda sana kuimba.
Kuimba?
Ndio.
Oh, mimi napenda sana kusikiliza nyimbo.
Kweli?
Sana. Sasa unaonaje ukiniimbia?
Sawa.
Aha.
Ya raiti, napenda basi gizani, sikuachi, sikimbilii moyoni.
Oh, sikia sasa hiyo nyimbo mimi nishaisikiliza. Hiyo wanaimba hivi. Ya raiti, napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni.
Wow, kumbe unajua kuimba. Kwa nini unapenda kusikiliza wenzio wakati wewe mwenyewe unajua kuimba? Kwa nini nao sipo?
Binafsi wanapenda sana kusikiliza kwa sababu kuna raha huwa napata katika kusikiliza kuliko
Bwana mdogo, unaweza kunisaidia
Nikusaidie nini?
kujua hilo jina lilotajwa hadi mbuzi niliyemfunga ipasavyo akakata kamba?
Siwezi kukwambia, hilo swala lipo nje ya uwezo wangu.
Kwa nini? Au hujui?
Mimi hapa najua.
Kama najua niambie bwana, nitakupa zawadi.
Ngoja nikuelekeze mzembe wa kufikiri. Hilo jina wanajua watu wachache sana, lakini wote tunaojua hatuwezi kutoa siri hii, na wale waliofanikiwa kujua kwa bahati mbaya tumefanya waone kama masiara. Kwa hiyo wewe sema tu nikusaidie unayotaka kumuua, maana hauwezi kwa hicho ambacho unakifikiria. Ogopevu amekudanganya, yeye mwenyewe haijui hilo jina vizuri. Msaada ninaokupa ni mmoja tu, kukusaidia kumuua Laya.
Mtafuta huyo mtu uliokutana naye,
Yaani unaniambia nimtafute mtu wakati hujaniambia adui yetu ni nani?
Mtafute haraka huyo mtu.
Sasa uniambia adui ni nani?
Unataka umjue huyo adui, una silaha ya kupambana naye? Nenda kamtafute Hebugwa. Huyo atakuwa na majibu ya maswali yetu. Nenda kamtafute kama hutaki kufa.
Sasa nitampata wapi?
Kwani ulikutana naye wapi?
Njiani.
Nenda kamtafute njiani.
Kwani tofali nilikute pale pale?
Kangaike, utakufa. Huyo hapo amekuja. Huyo hapo. Huyo hapo dada, na amenifuata mimi.
Yuko wapi sasa? Mbona simuoni? Mbona hamna mtu pale?
Dada, mimi nakufa ujue. Nenda kamtafute. Nenda. Nenda kamtafute, tunakufa.
Ebugwa! Ebugwa!
We binti, unapiga kelele za nini? Wakati sasa hivi dunia imebadilika. Kuna simu.
Dunia imebadilika, imekuwa nyekundu, imekuwa ya blue, imekuwa ya kijani. Na hizo simu zina maana gani? Kama hazina maana, kama nikita tu ataitika, utajuaje?
Simu zina maana, tena maana kubwa. Haina haja ya kupigia kelele watu. Watu sasa hivi wamelala. Kwa nini wewe usingempigia simu mkakutana kuliko kuja hapa unaanza kupiga kelele? Haya, kwa nini unapiga kelele?
Kwa hiyo mimi ndo napigia kelele waliolala. Nipige kelele, nifanyaje? Nifoke, hayakuhusu. Embe.
Binti, mbona unaongea sauti kali hivyo wakati mimi nimekuja kiutaratibu tu na kukuelewesha? Makelele yako nilikuwa nasikia mbali sana, na ndio maana nimekuja hapa.
Sasa upite uende zako au?
Wewe nisikilize vizuri, naona unazidi kunipanda kichwani.
Wembe.
Yaani mimi naongea taratibu, lakini wewe unanipanikia. Mimi siwezi kupita kwenda kokote. Kwani kama safari yangu imeishia hapa, wewe unaonaje?
Na wewe haujui hapa nimesimama natafuta nini, nasubiri nini au naulizia nini? Oh, by the way.
Wewe una mdomo sana, alafu hicho Kiingereza chako usiniletee mimi. Mimi sijasoma. Kwa hiyo angalia na sehemu unavyoongea hivyo Vingereza vyako. Koma binti, sio kila unayemwona anapita anafaa kuongeleshwa kiukali hivyo. Kuwa makini, umenielewa we mtoto? Binti ulokosa haya, kazi ya kupigia kelele watu. Kuwa na adabu.
Kwanza mpaka hapo tu unavyoendelea kuniongelesha unanichefua na yaani bado unaendelea kunivuruga. Kwani wewe ni nani? Hii ni njia, halafu hii kila mtu anapita na kila mtu ana mambo yake. Kama nimekuja kuroga je?
He, we ni mchawi? Ah, mpaka nakuogopa. He, dada huyu mchawi. Alafu unaniambia mimi nipite? Siwezi kupita. Yaani nipite alafu nitupie kitu chako nikidondoka. Ah, siwezi. Wewe kama unaendelea safari yako, nenda. Niache hapa hapa.
Basi rudi reverse.
Sirudigi nyuma. Hiyo ndo tabia yangu. Kaa ukielewa. Siwezi kurudi nyuma. Kama unataka tusimame hapa hapa, na nina maswali mengi ya kukuuliza we binti.
Unanichekesha sana we dada.
Wewe ndo unanichekesha. Kilichonileta hapa ni kelele zako. Nimesikia unamtaja ndugu yangu. Na kwa nini unamtaja ndugu yangu na kwa sababu zipi?
Ndugu yako?
Una kipi cha kuongea? Nabidi nijue. Je, kama unataka kumuua ndugu yangu? Yule ni ndugu yangu, nataka kujua.
Sasa mimi nikueleze.
Nieleza nini wewe?
Mimi nishatanganyikiwa hapa.
Changanyikiwa vizuri. Wewe vipi umechanganyikiwa, unaletea watu kuchanganyikiwa kwako? Unataka kumuua?
Mimi namtafuta Ebugwa, nina shida naye tena muhimu sana. Kama unamjua basi nielekeze.
Hilo jina litakusaidia kumuua. Mimi nanuia. Nikikwambia nyonga unanyonga. Maana bila kulijumlisha hilo jina huwezi. Anuia.
Dada, mimi sio muuaji kama nilivyoongea.
Kwa hiyo kama sio muuaji,
Yalikuwa ni maneno tu ya kujitumua. Nisamee.
nataka kujua kwa nini unamtafuta Ebugwa?
Mimi nakwambia, Ebugwa amekuwa msaada kwa mdogo wangu. Unajua mdogo wangu Alikufa kabisa kwa matatizo ya kishirikina. Pindi nilipokuwa njiani kutafuta mganga, mdogo wangu alinipigia simu akasema hatapona, lakini mimi kanibidi nirudi. Nikakutana na Ebugwa. Nilikuwa sijui kama ndo hivyo, nikajikuta namtaja. Kumbe nilivyotaja jina lake ndo nikamponya mdogo wangu. Jina lake limekuwa dawa. Nilivyorudi nyumbani nikamkuta mdogo wangu amesimama. Sasa najiuliza, mbona ana nguvu utazani Masihi? Huyu Ebugwa ni nani haswa? Ikabidi nimtafute ili anisaidie zaidi. Na hapa nina maswali mengi kweli juu yake.
Yaani familia yetu wote tuna maajabu. Kwa hiyo hata mimi nina maajabu. Ebugwa ameondoka nyumbani. Kuna mgogoro kidogo, kwa hiyo aliamua kuondoka. Lakini familia yetu inamtaka nyumbani na mimi ndo nimepewa jukumu la kumtafuta. Ndio maana nilivyosikia sauti yako nikaamua kuja.
Nyumbani kwetu kuna mchawi anayetusumbua ambaye lazima tu atatuua. Kwa hiyo Ebugwa atakuwa msaada kwetu. Mimi nahitaji sana msaada wako dadangu.
Unaitwa nani?
Zorea. Nikuite dada nani?
Mimi naitwa Kachala.
Nashukuru kwa kukufahamu Kachala.
Mimi nitakusaidia kama unavyotaka. Ila swala la kumtafuta, tumtafute wote. Mimi nakupa namba yangu. Ukimpata utaniambia, nikimpata nitakwambia. Andika namba yangu, maana mimi nahitaji kukusaidia kama vile unavyohitaji. 0740 74 24 24.
0740 74 24 24.
Ila nyumbani kwenu kuna matatizo.
Una maana gani?
Nyumbani kwako kuna shida.
Laya na kunyonga leo.
Nyonga.
Mdogo wako amefariki.
Eh? Dada Kachala, usinitanie.
Hapana, kama nilivyokuambia, sisi familia yetu tuna maajabu.
Wote waongo, lakini wewe mmoja muongo zaidi. Mimi kaa nawaza hivi, katika hali ya kawaida kunawezekana dunia hii ipatikane ngoma kubwa ambayo juu yake kuna uwanja wa mpira, watu wanacheza mpira?
Simama mara moja bwana. Simama.
Habari.
Simama kwanza mara moja. Unatoka wapi?
Swali gani unauliza ndugu yangu? Naona kuna mtu nimembeba hapa.
Nijibu kwanza, unatoka wapi?
Kuna sehemu natoka, kuna sehemu naelekea.
Unamjua ulombeba huyu nani?
Mzee, unaweza kubaki kitu ambacho ukijui. Hebu
Tulia kwanza, subiri kwanza. Blaza, hatufahamiani. Unanijua mimi nani?
Sasa kama muungwana unavyokutana na muungwana mwenzio afu Mwafrika mwenzio, vitu vingine kawaida tu. Subiri kwanza nikamfikisha anapoelekea huyu mtu. Kama kuna maswali yako unaweza kuniuliza.
Unampeleka wapi?
Nampeleka nyumbani kwao.
Kirahisi rahisi tu umebeba mtu unampeleka kwao wapi?
Wewe unamjua wewe? Mina, eti unamjua wewe? Mina unamjua wewe?
Blaza, usiniletee maigizo. Usiniletee maigizo. Nijibu unatoka wapi na unaenda wapi na ulombeba ni nani? Mbona unijibu unarukaruka tu? Kirahisi tu, yani unanijibu kirahisi tu. Blaza, naomba unijibu unatoka wapi? Blaza, hapa tupo wenyewe tu, alafu upo kwenye utawala wangu. Utakuja kufa kifo kibaya sana. Alafu blaza unadharau sana eh? Yaani upo kwenye himaya yangu afu bado unaniletea dharau, si ndio? Hatufahamiani. Unatoka wapi na mke wangu? Naomba unijibu.
Ni mkeo?
Nijibu unatoka wapi na mke wangu wewe?
Sasa sikia. Kama mkeo vitu vingine kawaida tu tunazungumza, sawa? Ni haina shida kama mkeo, haina shida kwa sababu huko nimetoka kuna kitu nimemsaidia kumleta huku nyumbani. Sawa bwana. Kwa hiyo haina shida kama amefika. Mina
Kaka, kama hautatoa majibu ya kutosha, hautapunguza adhabu yako. Kifo kinakukabili. Toa maelezo nikuelewe.
Basi ndugu yangu, mimi nishakuelewa. Kama ni mkeo, maana yake amefika mikono salama. Huko nikotoka mimi nimemsaidia tu, akanikamsaada tu kama kalifti. Sawa. Mina, mumeo ushafika nyumbani nafikiri.
We, mshushe mke wangu.
Mumeo huyo hapa, huyu umeshafika nyumbani. Shuka basi. Mina. Wewe Mina wewe. Mina. Shuka.
Basi Mina, shuka bwana wewe, Mina wewe. Wanisaidie basi ashuki.
Fanya haraka mshushe mke wangu.
Si mkeo. Nisaidie sasa kumshusha ashuki, kang'ang'ania. Mina. Mina mumeo huyo hapa Mina, umefika nyumbani wewe Mina, hebu acha bwana. Mina. Mina. Mina bwana, sio muda matani gani haya? Nisaidie basi kumshusha, nisaidie njoo hata kwa nyuma kumshusha basi. Eh?
Nataka kujua umetoka naye wapi mke wangu? Unakwenda naye wapi? Na wewe ni nani?
Nisaidie basi kumshusha, nisaidie njoo hata kwa nyuma kumshusha basi. Eh?
Nataka kujua umetoka naye wapi mke wangu? Unakwenda naye wapi? Na wewe ni nani?
Shukrani gani hizo Mina? Oh Mina, shukrani gani? Mimi nimekusaidia tu. Shuka basi uende kwa mumeo huyu, mumeo amefika Mina, ushafika kwenu wewe.
Hatua zako unazopiga, Malkia ulimwengu wa giza anaziona. Onyo, achana na unachokifanya. Alifikiri onyo lake la mara ya kwanza umelielewa na umeacha unachokifanya, lakini wewe unaendelea.
Nashukuru kama amesikia hatua zangu zinaendaje. Na mimi natoa onyo langu la mwanzo na mwisho. Sihitaji mtu yoyote aniingilie, na yoyote atakayetaka vita na mimi niko tayari kupambana naye. Kama yeye ni mwanamke kweli anahitaji kupambana na mimi au kunizuia, aje tupambane, kwa sababu ninachokifanya mimi nimepewa idhini na wenye mamlaka kama yeye. Kwa hiyo asiingie njia yangu. Alafu naona kama ni uongo, anawezaje kuwa malkia yule? Ngoja tuone kwenye kikao. Mimi naamini mimi ndo mwenye nafasi hiyo ya kuwa malkia.
Kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho wewe ili ufae kuwa malkia? Au labda kwenu kuna mtu alikuwa mchawi?
Hata kama hamna mtu aliyokuwa mchawi, lakini kila kitu kinawezekana.
Sasa kama kwenu kulikuwa hakuna mchawi, wewe unakuja malkia kwa uzao upi? Eti mimi ni mtu wa kati ambao nimesimama pande mbili, yako na ya kwake, na mkataba wangu umeishia hapo, ujumbe wangu umekufikia. Lakini onyo, chunga sana miguu yako inayotembea hovyo hiyo. Ikitokea mimi hapa na kuwa upande wa uadui na wewe, alo, maisha yako nitatawanyisha vibaya mno, pasina kusita kuangalia usoni. Waelewa wewe kenge wa blue?
Wauaji huwa hawaongei, fanya vitendo, si niko mbele yako.
Asa mimi mtakashari, mimi huwa napenda kuongea kabla sijafanya vitendo, na vitendo vyangu huwa vinatisha vibaya mno. Nafikiri sijasahaulika kwenye uso wako. Chunga sana hatua zako unazopiga na maneno unaonibwatukia mimi hapa. Mimi sio level yako wewe panzi.
Embuke! Na wewe kama unahitaji vita na mimi, karibu. Ninakusubiri.
Unaniambia mimi kelele? Kwa mamlaka gani uliokuwa nayo wewe uniambia mimi kelele?
Hayo hayo.
Wewe kenge. Kama ningepewa mamlaka sasa hivi ya kukutawanyisha, ningehakikisha naanza kuchomwa hayo macho usiweze kuona ulimwengu wa aina yoyote, na nitakuwa kwa mateso. Ngoja muda ufike.
Macho. Macho gani hayo ambayo unataka kuyatoa? Nitaanza kuyatoa ya kwako.
Kwa maneno tu unayoongea hapa unanitia hasira vibaya mno. Ushukuru mpaka wa ulimwengu wa giza ambao hauniruhusu mimi kufanya maafa.
Mpaka gani? Nakwambiaje? Kivyo vyote vile nina uwezo wa kupambana na wewe. Sasa mimi naingia vitani, atakayeweza anifate nyuma.
Mbona sikuelewi wewe? Hivi mimi unanichukuliaje wewe?
Hamna.
Kwa hiyo unanikimbia sio?
Itongo, kwanza nimefurahi kukuona. Ni muda mwingi sijakuona kwa sababu kuna mambo nilikuwa naweka sawa.
Kwani Chaya, mbona unakuwa kigeugeu? Kwani mara ya mwisho mimi na wewe tulipanga nini?
Tumekubaliana tukutane ili tuweze kuondoka, twende kwenye huo mji unaoitwa Mateso,
Nimekuja mara ngapi nyumbani kwako sijakukuta? Nini kimetokea?
kwa sababu kuna mambo ambayo yamebadilika, ambayo yameenda nje na uwezo wangu.
Chaya, kuna mchezo unanichezea sio?
Punguza jazba. Mimi hapa ndo nilikuwa nakuja kwako nikuelekeze mambo yalivyokuwa.
Chaya, acha uongo. Kuja kwangu. Kwa hiyo hii ndio njia ya kuja kwangu sio? Hii njia inaelekea kwangu. Mimi nimekutafuta kwa muda mrefu wewe. Badala yake nini kinatokea? Naona wewe unanichezea mimi mchezo wewe.
Mimi sikuchezea mchezo wowote, yaani sikuchezea mchezo wowote. Mimi na wewe yetu ni moja na adui yetu ni mmoja. Iko hivi, ile siku sisi tunapanga twende Mateso, Elia alituigizia, wala hakuwa na sisi. Alimsanua kaka yake na akatawanyika. Sasa mimi hapo nalaumu nini?
Chaya, embu acha uongo. Acha na unafiki. Chaya, wewe kuna kitu unanificha mimi wewe. Na ndio maana kila muda unanikimbia. Halafu unaniambia eti kuna kitu unakifuatilia, eti Elia sijui alimsanua kaka yake. Unazungumza kitu unachokielewa wewe? Unaelewa unachokizungumza na kuuliza? Chaya, unanikimbia.
Mimi sikukimbii, nimekwambia sikukimbii. Ninaweka mipango sawa ili nikuweke kwenye njia iliyonyooka, kama kisasi chako kiwe kwa wepesi tu. Kwa hiyo mimi nakutafutia njia, unaniona mimi mpumbavu?
Kwa nini hukuja kuniambia? Kwa nini hukuja kuniambia? Badala yake unanikimbia tu.
Mimi sio kwamba nakukimbia. Mimi nishagundua wale wapo sehemu ambayo inaitwa Sahara. Kwa hiyo ndio maana unaniona sikutafuti, naendelea kuwatafuta. Usione mimi ni mjinga.
Oh.
Na akili Tongo.
Sahara. Kwa hiyo ni mchezo wako mwingine tena kuendelea kunipanga, sio? Wewe ndio uliniaminisha mimi kila kitu kwa Elia. Lakini leo hii mwenyewe unabadilika tena, si ndio? Na ulipojua ukweli ukakaa kimya, ukaendelea kufanya mambo yako. Chaya, nikija kugundua kuna mchezo wowote unaocheza kwa ajili ya kunikwepesha kulipa kisasi changu, wewe ndio utakuwa adui yangu namba moja. Nitakufanya kitu kibaya wewe mwanamke, hujawahi kufanywa kwenye huu ulimwengu. Nitakufinyanga wewe. Omba Mungu uwe unazungumza ukweli kwenye uso wangu.
Yaani wewe usio na mashaka. Mimi nikikamilisha tu nitakwambia.
Jiangalie Chaya. Naitwa Itongo.
Sawa.
Ndugu yangu, mimi naitwa Elia, natokea Bagamoyo, na katika safari yangu, katika pita pita zangu, ndugu yangu, ndo nikakutana na huyu mwanamke. Sawa, yuko chini, hajiwezi, anagaragara tu. Nikaona nimsaidie, ni huruma yangu tu, huruma yangu tu, lakini sio kwamba kweli mimi ninajua chochote. Yaani napotoka napafahamu Bagamoyo, hata ninapoelekea sipajui, wema wangu tu. Kwa kama ndugu yangu ni mkeo kweli, ni mke wako, sijui wa ndoa, sijui wa kuvuta tu, nisaidie hata tumshushe basi, umchukue mkeo.
Hapana. We ni mwongo. Nasema we ni mwongo. Mke wangu ana mwezi mzima hayupo nyumbani.
Mwezi. Ndugu yangu wewe jamani. Mina. Mina. Mina, shuka basi hata uongee. Sema hata.
Taarifa zimekuja kutoka kwa Mayanda, ameshamkamata Elia.
Kweli? Kumbe kazi imekuwa nyepesi hivyo. Maana mimi nilijua yule mtu kupatikana itakuwa kipengele.
Agizo lako limekataliwa. Hawezi kufanya unavyotaka. Na yeye ametangaza vita na atakayesimamisha jambo lake.
Kwani ubinti anajiamini sana inaonyesha?
Sio la kuuliza hilo. Hilo. Ha? Wewe unataka kuuliza nini hapo?
Kitu gani ambacho kiko nyuma yake?
Sasa wewe simalikia, si umtazame.
Sawa. Ila kuna shida. Elia kakamatika.
Sasa ujinga wake huo. Ha? Wewe mjinga huyo anakamataje? Mimi katika hilo Kwa kweli siwezi kuingia wala kujiingiza kwenye swala lolote la kutoa ushauri, kuingia mwili wala jambo lolote. Hata ingekuwa ni msaada ni maji nisingetoa. Kwa katika hilo pambana nalo mwenyewe.
Lakini kumbuka ni lazima niwalinde wale.
Ushawalinda inatosha. Mimi katika hilo siwezi kujiingiza wala kutoa ushauri.
Lakini kumbuka kuwa uliniahidi kuwa utakuwa bega kwa bega na mimi.
Kwani bega langu hujaliona? Au unaona goti? Bega langu limeonekana mpaka hapa tulipofika. Yaani unajua kazi yako ni kama inanizalili. Ule kenge mdogo ananibwatukia mimi, na kama kungekuwa kuna sheria mimi kumsambaratisha ningekuwa nishamgawanisha mara mbili. Mimi sio mtu wa kufokea fokea ovyo. Kazi yangu imeishia hapo. Huko pengine ni pa kwako wewe. Elia nimemsaidia, nimemshtua, ameondoka. Unataka nifanye kitu gani kingine ambacho utaona ni bega kwa bega?
Sawa, sawa. Yaani sikutegemea. Yaani Elia anakamatika kipumbavu vile. Yaani kijinga, kizembe. Oh. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi siwezi kuliacha hili jambo. Haiwezekani. Nataka niende katika dunia ya kawaida nikamsaidie Elia.
Eh? Haki ya Mungu, wewe kweli ni mpuuzi. Samahani kwa kukutusi. Hivi unajua unalolifia kulifanya lina madhara kiasi gani? Hilo jambo lako unataka kulifanya litakosti maisha yako vibaya mno, lakini pia litakosti hao unataka kuwasaidia wewe. Na hapo ndipo hapo mimi utakuwa umeniingiza kwenye matukio mabaya ya kuonekana nilichokifanya toka nilipoanza mpaka hapa. Maana yake utakuwa ushanivuruga na kuharibia maisha yangu. Wewe si upuuzi unataka kuleta wewe.
Ah. Lakini kumbuka kuwa ahadi yangu ya mwanzoni kabisa nilikwambia katika msaada unaonisaidia mimi kamwe hutojulikana kwamba uko nyuma yangu. Huu ni msala wangu mimi na ni lazima nikamsaidia Elia kwa sababu ni ahadi niliyoiweka ndani ya moyo wangu kuwa Elia na kaka yake Hebugwa watakuwa salama. Kwa hiyo wewe hauhusiki, umeishia hapa. Asante kwa msaada wako, niache mimi nikapambane mwenyewe katika ulimwengu wa kawaida.
Ngoja nikuibie kitu kimoja ukifahamu. Mume wako yupo safarini kuelekea ulimwengu wa kawaida, na njia ya kupitia hakuna njia nyingine zaidi ya hapo uliposimama. Hapa hapa ndio atakapopitia. Kwa safari yenu itakuwa ni hiyo. Nini kitakwenda kutokea?
Msimamo wangu huwa hauyumbishwi, ni lazima niende.
Huwezi kwenda.
Nimesema naenda.
Hutaki kwenda.
Naenda!
Hutaki.
Naenda!
Mimi kweli nimemsaidia tu, sina ninachokijua kingine zaidi ya hicho.
Mke wangu ana tabia moja mbaya sana. Anaweza akakaa kwangu mwezi na sehemu nyingine akakaa mwezi, na hiyo sehemu nyingine mimi sikuwahi kuifahamu, na watu wamesuluhisha sana, lakini imeshindikana. Na hata huo mwezi ambao huwa anakaa naye huwa hatuelewani, yaani ana kiburi, ananidharau. Nikajiuliza, hivi nani huwa anafanya haya? Na leo sasa ndo nimegundua anayenipokonya furaha yangu ni nani? Bwana Elia, wewe ni adui yangu.
Ndugu yangu, hapana, sijawahi hata kutoka na mke wa mtu. Sijui mimi hayo mambo, mimi sijui kweli kabisa, nakwambia kwa dhati ya moyo wangu. Sina iko katabia yako, mimi sikajui yako katabia. Msaada wangu tu ni wema wangu tu.
We ni muongo. Kwanza mshushe mke wangu,
Ndugu yangu, sema ashuki.
mshushe mke wangu,
Ashuki, nisaidie basi, ashuki. Mina
naomba mshushe mke wangu.
ashuki, sasa namshusha yeye ashuki, mina.
Chaya, uwe na uhakika na taarifa zako. Si unanielewa? Sijaja kuuza sura, niambie umepata taarifa gani?
Taarifa ni nzuri japokuwa haijakamilika.
Taarifa gani?
Nimempata Elia, nimemkamata. Kupitia Elia tuna uwezo wa kumpata Hebugwa.
Nina hamu ya kuonana na wewe Elia. Yuko wapi Chaya?
Hapo subiri kwanza. Hebugwa tutamkamata. Tukishamkamata kupitia Elia, kisha ndo nitakuja kukwambia wewe.
Kwa hiyo ina maana taarifa ya kuniletea hapa mimi ni kuniambia kwamba Elia amepatikana, si ndio?
Ndiyo, subiri matokeo. Nikishamkamata tu Hebugwa nikawaweka pamoja, nitakupa taarifa ili uweze kuja sehemu sahihi.
Ni Chaya bwana, unapenda kufanya vitu vyako kwa siri sana. Yaani siri.
Haitakiwi kujua sana. Wewe unachotakiwa kusikiliza mipango yangu. Mimi nikipangaga mipango huwa haiendagi tofauti. Subiri tumkamate Hebugwa, nitakuita.
Wewe niambie Elia nimempata yuko sehemu fulani, na mimi niwe najua. Basi sawa. Mimi nakutegemea. Sitaki kusikia mabadiliko yoyote. Tena baadaye nisikie na Elia tena amepotea tena kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Si umeshampata na umenihakikishia umempata.
Ndiyo nimempata, kwa hiyo usiwaze.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila huyo Elia nina hasira naye sana. Yaani mtu ambaye alikuwa ameomba muda mfupi tu uliopita ya kwamba awe ndugu yangu, ndugu, kabla ya kumkaribisha na kumwambia mila na desturi za familia yetu zikoje, ameshaanza kuwa msaliti. Ananisaliti mimi Itongo, mimi. Mpe taarifa zangu, nadhani hanijui vizuri.
Taarifa zimefika.
Nina angalizo kwako, tena unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Endapo ukaenda kinyume tena na makubaliano haya ambao umeyazungumza mbele yangu sasa hivi, kiukweli Chaya, sitokaa tayari tena kusikiliza msamaha wako. Unajua mwanzo nimekustai tu nikakuacha uende. Hapa kidogo umeenda kusawazisha makosa yako kwa kuniambia tu kweli kidogo kwamba Elia mko naye. Endapo ikienda kinyume, Chaya, wewe utakuwa ni adui yangu mkubwa sana na utakuwa umetangaza vita na mimi. Ninakupa masaa 48. Hakikisha mpango wako unakuwa umekamilika na unaniita na kutana na Hebugwa pamoja na Elia wakiwa wote, si vinginevyo.
Vita unaiweza?
Chaya, unaniangaliaje? Mimi sijui ninaiweza au vipi, ila ukitaka kujua ninaweza au siwezi, hebu jaribu kuferisha mission.